Ya kwako wewe ni tofauti na mawazo aliyojaa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Fikiri jinsi gani ambavyo amemchukua binti Farao. Amekwenda, kilichotokea ni kwamba binti Farao kumwona yule mtoto akampenda. Akampenda. Haleluya. Kilichosababisha ampende ni mtoto alikuwa mzuri sana au ni kitu gani? Haleluya. Utanielewa vizuri. Kile alichobeba ndani ya yule mtoto ndicho kilichomvuta binti Farao aje upande wake. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kilicho ndani ya mtoto kikamvuta binti Farao ya kwamba huyu mtoto hatauawa, bali huyu mtoto ni wangu. Haleluya. Haleluya. Mungu anaingia ndani ya ngome ya shetani bila shetani kuelewa ya kwamba Mungu yuko ndani ya ngome yake. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Katoto kale kanachukuliwa, kanaambiwa, mama, kanyonyeshe sio cha kwako. Wewe wa kwako alishakufa. Huyu ni wa kwangu. Haleluya. Baada ya hapo mimi nitakulipa mshahara wa kumnyonyesha. Kisha katoto kakikua, kalete aka nikaufalme kakae humo. Haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Nataka niseme na wewe mtu wa Mungu. Umezaliwa kwenye familia ngumu. Haleluya. Haleluya. Lakini Mungu ana sababu ya wewe kukufanya uzaliwe ndani ya hiyo familia ulimozaliwa humo. Haleluya. Iko saa na nyakati ngumu kwa watu wa familia itakuja kwa sababu yako. Na hawa watu wa familia, hawa wana ukoo, hawa wachawi wanatafuta kila namna ya kukuua. Lakini mkono wa Mungu uko upande wako. Hautakufa bali utaishi. Hautakufa bali utaishi. Bali utaishi. Haleluya. Hautakufa. Hata kama wanakuyumbisha, wanakupitisha kwenye magumu kiasi gani, nachotaka kukutangazia, nimetumwa nikuambie, hautakufa wewe. Hautakufa. Utakwenda daraja kwa daraja, ngazi kwa ngazi. Haleluya. Utazidi kuinuka pamoja na haya yanayopita kwako. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Najua wako wanaokuinda kwa sababu wanaijua hatima ulioibeba. Wewe mwenyewe hauelewi umebeba nini, lakini Mungu anaelewa, na wachawi wanaelewa, na mizimu inaelewa ya kwamba wewe umebeba nini ndani yako wewe. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Wanafahamu hatima yako, hatima yako. Ndio maana nyakati ngumu zinakuja kwako mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Unajaribu kutaka kukata tamaa kwamba Mungu unisikii, Mungu unioni, mbona napitia haya? Nachokuambia, umebeba hatima ya watu, umebeba hatima kubwa. Hiyo ndio inayoleta mavamizi pamoja na wewe. Haleluya. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, mchana wa leo, popote pale hatima yangu ilipokamatwa, naikomboa, naikomboa hatima yangu, naikomboa. Haya, komboa, komboa, komboa hatima yako, hatima yako, hatima yako, ikombolewe, ikombolewe, ikombolewe hatima yako, hatima yako, hatima yako, hatima yako, ikombolewe, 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 ikombolewe hatima yako, hatima yako, hatima yako, hatima yako, ikombolewe jina la Yesu.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Usiogope. Mapito unayopita ni daraja. Haleluya. Yanakuvusha kwenda hatua nyingine. Haleluya, mtu wa Mungu. Ndio maana yameitwa hayo ni mapito. Nyakati ngumu kwako ni nyakati zitakazokupeleka kwenye hatima yako. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwani mapito ni nini? Haleluya. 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 Ni kipindi cha majaribu au cha changamoto ambacho mtu yoyote anaweza kupitia akielekea kwenye hatima yake. Haleluya. Hiki ni kipindi. Haleluya. Ni kipindi. Sasa kama ni kipindi, elewa, ni kipindi kifupi. Ni nyakati fupi. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni kipindi cha majaribu, cha changamoto anayeweza kupitia mtu yoyote kwenda kwenye hatima yake. Haijalishi huyu mtu ni muombaji, huyu mtu sio muombaji. Haleluya. Anaweza kupita kwenye changamoto. Ndio maana nikakwambia changamoto nyingine zinakupeleka kwenye hatima yako. Ili uweze kufika, niseme namna hii. Nenda kawaulize watu waliofanikiwa. Kawaulize wamefikaje walipofika. Haleluya. Watakuambia magumu na machungu walioyapitia kufika mahala walipo. Haleluya, mtu wa Mungu. Ndio maana ninakuambia usipende kutamani kuwa kama fulani. Tamani kuwa kama ulivyo. Mungu akupeleke kwa njia ambayo yeye amekusudia. Unaweza kuwa tamani kuwa kama fulani, ukajikuta unapitia magumu yatakao kuangusha. Kumbe Mungu anakuambia huyo unayetamani kuwa kama yeye alipitia haya, ndio akafika pale alipofika. Haleluya, haleluya, haleluya. Hivyo jaribu kuombea kusudi la Mungu na hatima ya Mungu juu yako iweze kutimilika. Haleluya, mtu wa Mungu. Unapotamani kuwa kama fulani, haleluya, haleluya, unaweza kupita kwenye mapito ambayo ukasema hakika niko mikononi mwa shetani. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Tusome msomaji.
Kitabu cha Isaya sura yake ya 55 mstari wake wa 8 hadi wa 12. Nasoma kwa jina la Yesu. Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Kwa maana mawazo yangu si mawazo yenu,
wala njia zenu si njia zangu,
wala njia zenu sio njia zangu, anasema Bwana Yesu.
asema Bwana. Kwa maana.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Mawazo yako na njia zako zinatamani wewe kila siku iwe siku nzuri kwako. Yaani mambo ukiamka leo unakuta mambo mazuri. Yaani ndio njia unaotamani kuipita wewe. Haleluya. Haleluya. Ndio mawazo yaliyokujaa wewe. Ukiamka leo hautaki kusikia unaumwa, hautaki kusikia shida, hautaki kusikia chochote kibaya. Unatamani kusikia yaliyo mema, lakini Mungu ni tofauti na unavyofikiri wewe na unavyowaza wewe. Mawazo ya Mungu na njia za Mungu ni tofauti na wewe. Wakati wewe unajiwazia na leo unaiombea kesho yako, ukimwambia Mungu, kesho ninaomba iwe nzuri, kesho niwe na afya, kesho niwe na hela, kesho niwe na baraka, kesho niinuliwe. Mungu anasema umeomba vyema na nimekubali ombi lako, ili ufikie pale unapotaka kwenda, ninakupitisha hapa. Pana mitihani hii lazima uifanye ili uende mbele, ili ufanikiwe. Anaanza kukupitisha Kwenye ile mitihani unaanza kulalamika tena, ah, Mungu mbona unisikii, mbona unioni? Haleluya! Kumbe magumu na majawabu ya maombi yako mengine ndio yanakufikisha kwenye magumu unayopitia. Nasema na mtu anayenielewa hapa. Haleluya, haleluya. Wakati unaomba kwenda mbele, kupiga hatua kwenda mbele, elewa hatua zako yuko anayezing'ang'ania. Ili uweze kwenda pale unapotaka uende, lazima upambane na anayepambana na wewe. Haleluya! Ndio maana maandiko yakasema watashindana lakini hawatashinda. Haleluya, haleluya! Watashindana sana lakini hawatashinda. Haleluya, haleluya!
Amen.
Unajua hujanielewa vizuri ninachosema. Hebu wewe tulia hapo, soma, fungua kitabu cha Ayubu. Wewe mwingine fungua kitabu cha Ayubu. Wewe tulia hapo hapo.
Amina.
Ayubu sura ya pili mstari wa kwanza pale. Mstari wa kwanza mpaka wa 10 pale. Japo naitaka ile ya 9 10 pale, lakini twende anzia hapo.
Kitabu cha Ayubu sura yake ya pili kuanzia mstari wake wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Huyo roho wa nani? Naye alikwenda kujihudhurisha wapi?
Mbele za Bwana.
Mbele za Bwana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa unafanya maombi, badala ya kupata mema ukapata mabaya. Ukajiuliza, haya mabaya yanakujaje wakati niko nafanya maombi?
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sijui unamuelewa kidogo.
Amina.
Hebu endelea, endelea.
Shetani naye akaenda kati yao.
Shetani naye akaenda kati yao wakati wamejihudhurisha wako mbele za Bwana.
Amina.
Shetani naye akawa mbele za nani?
Za Bwana.
Za Bwana. Ehe.
Ili kujihudhurisha mbele za Bwana.
Ndio.
Bwana akamuuliza Shetani,
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi?
umetoka wapi? Shetani akajibu, Bwana, na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Shetani akajibu, Bwana, Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Ndio. Je, umemtazama ukamwona yule muombaji mzuri? Haleluya! Yule muombaji mzuri ambaye ananisikia, anayafanya mapenzi yangu, umemuona katika pitapita yako? Haleluya!
Amina.
Umemuona shetani? Yani Mungu yupo anajisifia watu wake wazuri.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Anajisifia, anamwambia shetani, huko duniani kote umezunguka, kuna mtu mmoja namtazama, kila nikimtazama namfurahia.
Ndio. Amen.
Huyu si mwingine bali ni Ayubu. Haleluya, haleluya,
Amen.
Amina.
haleluya.
Amina.
Hivi kumbe kufanya mapenzi ya Mungu vile inavyotakiwa, Mungu huwa anajisifia mbele za shetani. Haleluya, haleluya. Na kama anajisifia mbele za shetani, shetani anaomba nini kuhusu wewe?
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya. Amesema yeye ni Mungu wa sifa.
Ndio. Kabisa.
Amina.
Hata anapomuona shetani anambia, wewe wako kiboko kule duniani bwana, eh?
Amina.
Wapo.
Wapo.
Umemuona? Shetani anamjibu nini bwana?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu.
Huko duniani Mtu mkamilifu na mtu mkamilifu. Haleluya.
Amina.
Yaani dunia yote Mungu anamuona Ayubu peke yake ndiye mtu mkamilifu. Maana yake Ayubu ni wa kiti cha enzi.
Amina. La, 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 la.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ehe.
Mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu wowote Ayubu hataki.
Amina.
Ehe.
Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu.
Twende. Eh? Ndiyo. Ehe.
Shetani akamjibu Bwana.
Nani aliyekuwa anamchochea Mungu amwangamize Ayubu?
Shetani.
Kwa hiyo ukae ukijua mshtaki wako kadiri unavyofanya mema anapeleka mashtaka yako madogo madogo.
Amina.
Akikuchochea kwa Mungu wako, akikukosanisha na Mungu wako, ili Mungu akuangamize wewe, yani Mungu akasirike.
Ndio.
Mungu anamwambia ijapokuwa ulinichochea nimwangamize.
Amina. Ndio.
Amina.
Kumbuka Ayubu ni mwanadamu.
Kabisa.
Kuna nyakati ndogo ndogo anateleza, anashikwa na kahasira, anashikwa na kale, anaongea vibaya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Nyakati hizo hizo shetani anadaka, anapeleka, muone, muone, muone anachokifanya,
Amina.
Amina.
muangamize. Mungu anasema no, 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 no. Haleluya. Anamwambia ijapokuwa ulinichochea ili nimwangamize, lakini ndiye mkamilifu huko duniani.
Amina.
La, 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 la.
Haleluya, haleluya.
Mstari wa 4, Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi.
Ndiyo. Na kusema.
Naam, yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake.
Naam. Ndiyo.
Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Ndiyo. Ndiyo. Twende, twende, twende.
Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mikononi mwako.
Ndiyo. Tazama. Yeye yuko mikononi mwako huko duniani unakotawala wewe.
Amina.
Ndiko aliko Ayubu.
Amina. Lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa.
Ndiyo. Huyu aliye mkamilifu, huyu aliye mkamilifu anaanza kupigwa majipu.
Ndio. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Nini maana yake? Shetani amepewa kibali na Mungu.
Amen.
Sio kwamba Ayubu alikuwa amekosea, isipokuwa Mungu kutaka kudhihirisha Ayubu moyo wake unamwelekea, anamwambia nenda kamguse apate na mapigo unayotaka wewe, lakini usimtoe roho yake, bado ataendelea kuwa wa kwangu.
Ndio. Amina.
Amina.
Kwa nini? Ayubu hakuwa anamcha Mungu
Ndio.
Amina.
kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya kutaka haja yake.
Amina.
Ayubu alimcha Mungu kwa sababu alimpenda Mungu.
Ndio.
Amina. La, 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 la. Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina.
Alijua Ayubu sio mali inomfanya aniabudu, sio kazi, sio
Ndio. Amina. Hapana. Amina.
Amina.
ndoa, sio watoto, ni moyo wake ndio unaofanya aniabudu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Wakati mwingine Mungu anaogopa kujisifia wewe kwa sababu anajua wewe unampenda kwa sababu una amani.
Ndio. Ndio.
Wewe unampenda kwa sababu hauumwi.
Amina.
Wewe unampenda kwa sababu ya kazi ulionayo. Wewe unampenda kwa sababu ya fedha. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anatamani wakina Ayubu wengine
Amina.
Amina.
ambao hawamtafuti Mungu kwa sababu ya afya zao, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya watoto.
Ndio. Amina. Amen.
Anawatamani watu wanaompenda kwa sababu wanampenda kutoka ndani ya mioyo yao.
Amina.
Ndani.
Watu hawa wanampenda Mungu.
Amina.
Hawampendi Mungu kwa sababu Mungu ametatua haja yao.
Ndio.
Amina.
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Hebu endelea. Tufike pale.
Mstari wa 8. Naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni.
Ndio.
Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
Je.
Umkufuru Mungu ukafe.
Umkufuru nani?
Mungu ukafe.
Ili ufe.
Amina.
Hivi unafikiri nini kimetokea kwa mke wa Ayubu?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukiwaza haraka haraka unaweza ukasema oh, shetani amemwingia mke wa Ayubu. Oh, lakini nachotaka kukwambia ni kitu kimoja. Yamkini yule mama alikuwa anampenda mumewe.
Amina.
Aliona mateso anayopitia mume wake, akaona kuliko mume wangu uendelee kuteseka hivi, si afadhali ufe?
Ndio. Amina. Amina.
Nikikuangalia mimi ndo naumia kuliko wewe ulilala.
Ndio.
Si afadhali unitoke hata na machoni pangu, ili napo tupumzike na wewe upumzike.
Amen. Yes. Amina. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana alimwambia tu, wewe unamng'ang'ania huyu Mungu wako, haufi kwa sababu ya huyu Mungu wako.
Amina.
Mkufuru, mkatae huyu Mungu, ufe tu upumzike.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ninachopenda katika andiko hili ni
Amina.
Ndio.
mstari huu ambao unafuata.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Aha.
Mstari wa 10. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo.
Akamwambia,
Je, tupate mema mkononi mwa Mungu?
Je, rudia tena.
Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya?
Je, Je, tuyapate mema tu kutoka kwa Mungu, mabaya situpate hata wakati mmoja.
Amina. Yes. Amina. Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Yes. Amen.
Anamwambia pamoja na kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, kuna nyakati Mungu ataachia mabaya yatupate, sio tupate mema kila wakati.
Ndio. Yes. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amina.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Hivyo wakati unategemea mema,
Amina.
Ndio.
tegemea na kuna wakati utapata mabaya.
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 Amina.
Kubaliana
Kabisa.
Amina.
na hali hiyo kwamba kuna wakati wa mema na kuna wakati wa mabaya.
Amina. Na mabaya. Wa mabaya. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Nyakati nzuri zinapokuwepo, furahia hizo nyakati njema.
Ndio. Amen.
Furahia sana.
Sana.
Nyakati ngumu zinapokuja, kabiliana na hizo nyakati.
Amina. Yes.
Nyakati ngumu zinapokuijilia, kabiliana nazo kwa jina la Bwana Yesu.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Sogea kwa Bwana Yesu akushike mkono, uendelee kupambana na hizo nyakati ngumu.
Ndio. Ndio. Amina.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amina.
Ndio maana tunakwambia maombi. Maombi ni silaha.
Amina.
Nyakati ngumu zinapokuja, utakuwa umevaa silaha.
Ndio.
Ndio maana naliwaambia ni silaha, kwa kuwa nyakati ngumu ziko hapa mbele yetu.
Silaha. Yes. Yes. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Amen. Yes. Amina.
haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu.
Amina. Amina.
Lakini ni ngumu sana kunielewa kwa sababu unaongea katika hali ya kibinadamu, inakuwa ngumu kuelewa.
Amina.
Unabaki kutafakari na kutafsiri katika akili ya mwili.
Ndio. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amina.
Lakini akili ya roho huwa inakwenda inasema, haleluya, inasema sasa jiandae, jiandae, jiandae.
Amina. Ndio. Jiandae. Yes.
Nyakati zinabadilika, zinapobadilika jiandae, vaa silaha tayari kwa nyakati ambazo zipo, ambazo zinakuja.
Zinabadilika. Yes. Amina. Silaha. Yes. Amina.
Kaa tayari.
Zinakuja. Tayari. Yes. Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Lazima Uwe unaelewa nyakati, majira yanasemaje, yanasemaje.
Amina. Amen. Ndio. Amina. Ndio.
Alafu kubaliana na yaliomo, lakini mwambie shetani, wewe hauna nafasi.
Yes.
Mapenzi ya Bwana Yesu ndiyo yatimie.
Yes, amen.
Wakati mwingine shetani asiwe na kibali kwako, isipokuwa kibali akipata kwako kiwe kimetoka kwa nani?
Ndio. Asiwe. Kwa Bwana Yesu.
Kwa Bwana Yesu.
Amen.
Lakini yeye asipite njia ya kushoto akaja akapata kibali kwako.
Ndio. Hapana.
Dhambi isimpe kibali adui shetani, bali shetani apate kibali kutoka kwa Mungu.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya,
Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Hebu jitafakari, nyakati ngumu ninazopita ni Mungu ametoa kibali shetani alete nyakati ngumu, au ni mimi nimempa kibali shetani cha kuniletea nyakati ngumu?
Ndio. Amina. Amina. Ngumu. Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Zije nyakati ngumu za kukupeleka daraja lingine, hatua nyingine.
Ndio. Amina. Nyingine.
Zisije nyakati ngumu za kukurudisha nyuma.
Ndio. Amina.
Zije nyakati ngumu ambazo ukiomba kwa bidii zitakuvusha, zitakupeleka hatua nyingine ya kumuona Bwana Yesu.
Ndio. Yes. Amina. Yes, amen.
Kuna nyakati zinapita kwako zinakuwa ngumu sana.
Amina.
Kuna nyakati kwenye ndoa yako inakuwa ngumu.
Ndio. Ngumu.
Kuna wakati kwenye uchumi wako unakuwa mgumu.
Amina. Mgumu.
Kuna nyakati kwenye familia inakuwa ngumu.
Amina. Ngumu.
Kuna nyakati ngumu marafiki watakuacha.
Amina.
Kuna nyakati ngumu watu wa karibu watakutenga.
Ndio. Amen.
Nyakati ngumu, lakini kabiliana nazo kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya! Mwite Yesu akabiliane na nyakati hizo.
Amina.
Unapopita kwenye nyakati zile ngumu,
Amina.